Due process ni kitu ambacho muhimu sana kama ulivyozungumzia, ambacho hakipo katika niseme tu sheria ambayo iko sasa hivi inazungumzia hiyo birthright. Sasa turudi katika kuwahamasisha Watanzania waliokuwepo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Unawaambia nini kuhusiana na zoezi hili ambalo wewe kama mwenyekiti wa kamati hii kwako Dr. Fundi Shabani?
Asante sana, asante sana Dr. Nigula. Kwa Watanzania wote, sisi hatubagui, tunataka Watanzania wote, ili ni jambo letu. Na kama Rais Kikwete aliposema hapo zamani kwamba kilio kina wenyewe. Sasa hichi ni kilio chetu sote.
Ndio.
Na sisi ndio wenye kilio hichi. Kwa Watanzania ambao wanaishi Tanzania, huwezi kujua lini unaweza ukatoka nje ya nchi na ukakumbana na haya matatizo. Kwa wewe sasa hivi ni mwathirika mtarajiwa bila kutoka nje ya nchi. Kwa wale ambao wanaishi ndani ya nchi na wanaishi mipakani, wanaelewa wazi wazi hizi kesi ambazo watu wanapatiwa kwa sababu tu ya kuambiwa kwamba wewe sio Mtanzania na hawana vidhibiti vingi vya kuweza kujitambulisha kwamba wao ni Watanzania. Kwa hiyo na wao vile vile wanaathirika na hili jambo. Juzi tu niliangalia video ya huku Kilimanjaro.
Ndio.
Walikuwa wanaongea wanakijiji, wanaongea kuhusu bwana mmoja ambaye alioa mwanamke Mkenya, lakini sheria ya uhamiaji inamwambia kwamba alipe pesa kwa huyo mwanamke kubaki nchini. Wakati yeye alikuwa anaona ni swala la kawaida tu, unamuoa jirani yako, unamleta nyumbani, anaongeza ukoo kwa mambo kama hayo. Lakini hiyo sheria ya mwaka 95 inamtaka yeye yule bwana kulipa faini ya kumfanya huyo mwanamke wake abaki kuwa Tanzania ili apate hivyo karatasi za kuishi Tanzania. Kwa wale ambao wanaishi nje, hii issue ni ya kwetu sote. Kama una passport ya Tanzania, kama umeshachukua passport ya nje, wote sisi ni waathirika. Kwa wale ambao hawajachukua passport ya nje, inawezekana ukawa una watoto. Watoto wako wakifika miaka 18 wanatakiwa wakane either Utanzania ama uraia wa nchi ambayo wanaishi. Kwa hiyo sisi tunaona hiyo ni kitu ambacho sio sahihi, kumlazimisha mtoto wa miaka 18 akane uraia wa nchi ambayo amezaliwa ama akane uraia wa nchi ambayo unatokana na nasaba yake, ya damu ya vizazi vyake. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaona kwamba sio vitu vizuri. Na kwa wale ambao wamechukua pasipoti za nje, tunaomba sana tushirikiane kwenye hili, kwa sababu hii italeta suluhishi ya kuweza sisi kutambulika kama Watanzania.